Dozen Selection.
Katika uchumi, maana kila kitu tunacho, bahari kutredi na dunia iko hapa bahari ya Hindi. Miundombinu ndani ya Tanzania tunazidi kuimarisha reli ya Tanzania inayofanya kazi vizuri, barabara zinazounganisha mikoa na nchi za jirani. Kwa hiyo miundombinu hiyo na umeme wa uhakika ambao tunautengeneza kupitia Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power, vyote hivyo vitasaidia sekta za uzalishaji kuzalisha na kuweza kupeleka bidhaa na huduma kwenye masoko.
Unajua tuna haya mambo ukiyatazama, Siza aligusa kidogo pale ishu ya BASATA na wasanii, ishu ya vyombo vya habari na nini na hizi bodi ambazo zinasimamia. Sisi tafsiri ambayo tunayo ni kwamba kwenye nchi watu hawa ni kama watoto na serikali ndiyo kama mzazi au mlezi.
Mzazi, sawa sawa, sawa sawa.
Na ukichukua mfano huo, ukiangalia mazingira ya nyumbani kwako pale, utaona namna ambavyo mtoto wako akikosea, yani iko namna ya kumwadhibu, lakini humdisown, yani kwa sababu anakutegemea, ni kwamba wewe ndio unajua. Ye yani anaweza akakosea kibinadamu, lakini anatakiwa pamoja na anatakiwa ajidai kwa sababu hana sehemu nyingine ya kujidai.
Ndio, ndio.
Yani Watanzania hawana sehemu nyingine ya kwenda kujidai kama ambavyo akiwa kwao.
Sawa sawa.
Wewe umekaa nje umeona namna ambavyo huwezi kuwa na jeuri ambayo mwenye nchi ile anayo. Sasa yako mazingira ambayo aidha kwa tafsiri ambayo watu wanaipata huku nje, yako mazingira mtu anajiona kama anakuwa na unyonge sehemu ambayo anatakiwa ajidai kwenye nchi yake. Yani maana yake ni kwamba ikitokea mtu kakosea au taasisi imekosea, yani inategemea ifundishwe zaidi, kwa sababu unapozungumzia chombo cha habari kwa mfano, ukikifungia chombo cha habari baada ya kuwa kimekosea, si ndio? Maana hata mkono wako ukigusa kinyesi hukati, si
Ndio.
Ni wa kwako tu.
ndio? Unatengeneza mazingira ya kusafisha maisha yaendelee, kwa sababu nyuma ya hii taasisi kuna maelfu ya watu ambao wanafaidika directly na indirectly, si ndio? Sasa lakini kwenye mazingira haya ya maeneo mengi sana tulikuwa tunazungumza hapa, nilikuwa nampa mfano Mheshimiwa Waziri, nikamwambia kuna mtu analalamika, anasema of course hii sio kwenye wizara yake, lakini nampa tu picha alafu nimwambie huyu mwananchi unadhani anatoka na hadithi gani ndani ya nchi yake. Kuna mtu ameletewa gari, alafu ameletewa gari na mumewe, alafu anataka kwenda kushughulikia kulipa ushuru, akapigwa na barua kwamba yani source ya income yako, umeelewa? Huyo mtu unajua anasema sasa mimi nakwenda kujidai wapi? Umenipata? Kwa hiyo mifano hiyo na mifano mingi sana inatia unyonge.
Unajua KP unachokisema ni
Lakini mbaya zaidi mheshimiwa, yani watu, yani anayekwenda kukasirikiwa ni president. Unajua? Anayekwenda yani, na unaweza kutala hajui kinachoendelea kwa sababu amekupa wewe hiyo nafasi mambo yashughulikie, lakini sijui kwa sababu mimi naamini nataka, yes, viko vitabu, ziko kanuni, lakini una uwezo wa kupindisha baadhi ya vitu, si kwa kuharibu, lakini kutengeneza mazingira watu vitu viende, watu wajidai kwenye maeneo yao. Sasa unakuta mtu akiona mambo yakiwa magumu, hebu niambie mfano huyu mtu ambaye ameshindwa kulipia gari yake, wewe unadhani ana hadithi ya nini? Huyu anaichukia nchi. Akiichukia nchi anagundua kuna nchi, kuna serikali. Serikali zinakuja na kuondoka, ni watu wanaokuja na kuondoka. Anasema mimi naendelea kuipenda Tanzania yangu na wachukia wale. Hii ni mbaya sana.
KP, ujue serikali mahali popote tunapokuwa tunakuwa tuko kazini.
Ndio.
Huyu Mtanzania mwenzetu ambaye amepata hiyo hali, nisaidie namba yake ya simu na mimi nitahakikisha anapata viongozi wahusika wa kuliangalia vizuri swala lake. Sidhani kama ameshakutana na kamishna general wa TRA, amepata labda barua za maofisa, Likitizamwa na Kamishna General wa TRA pengine
Okay. Mm.
Okay.
Naweza kusaidiwa.
anaweza busara na hekima zikatumika katika hilo.
Mm.
Kwa hilo sisi serikali popote ukikuta jambo ambalo linahusu huduma kwa wananchi tunalichukua. Kwa hiyo
Mm.
Sawa.
na hili nitaondoka nalo ili kuhakikisha tunalifanyia kazi.
Sawa sawa.
Lakini nikirudi kwenye swala la wasanii na wadau wetu, wizara yangu ni mlezi kama mlivyosema, lakini katika kulea tuna majukumu mawili.
Mhm.
Jukumu la kwanza ni kusimamia nidhamu ili mila na desturi na tamaduni tuendelee kuzilinda.
Mhm. Tuendelee kuzilinda. Ndio.
Kwa hilo jukumu la kusimamia nidhamu ni la muhimu sana, kama lilivyokuwa jukumu la kupromoti na kuweka mazingira wezeshi ili wadau wa sanaa au wadau wa wizara yangu waweze kufanikiwa katika malengo yao.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama mzazi haya yote mawili napeleka sambamba.
Mhm.
Kwa hiyo inapotokea chombo kikafungiwa au msanii akafungiwa, yani kama mzazi unakuwa umefikia hatua ambayo hata we upendi kuifikia, lakini kwa sababu ya kulinda mila, desturi na tamaduni zetu, maana utu na utaifa wa Mtanzania ni kupitia hizo mila na desturi ambazo dunia inatufahamu nazo.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri tukazilinda na kizazi kimoja kikarithisha kizazi kingine.
Mm.
Lakini jukumu la kulea, kuweka mazingira wezeshi ni jukumu la msingi sana na tutaendelea kulisimamia.
Mm.
Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi. Hata ilivyotokea la juzi, baada ya mimi kukaa na kulichambua vizuri, nikaona kwenye nafasi ya wizara yangu ya kumzazi, kulea na kufunda, nikasema hebu tulitizame kwa jicho lingine.
Mm. Mm.
Liko linatizamwa.
Na yale yako mengi eh?
Yako mengi, lakini ambayo liko mezani ni hilo.
Mm. Sasa hilo nalo uwe makini kwa sababu ukilisimamia moja wengine watasema mzazi.
Na wengine wataibuka.
Mimi nalisimamia katika namna ambayo hata wao wakitaka wafate ule utaratibu ambalo hili linafanyiwa kazi.
Mm. Okay.
Maana miongozo ipo, sheria zipo, na hawa tunavyosema
Mm. Mm.
tunaliangalia katika misingi ya sheria.
Okay.
Kwa hiyo hata yeyote yeye afate hiyo tu hiyo misingi, na miongozo ipo, hamna shida yoyote.
Mm. Okay.
Maana ingekuwa ni mimi tu ningesema nimetamka, lakini lazima ufate
Mm.
Ufuate utaratibu wa kisheria ya.
sheria. Yes, yes, yes.
Siza, tupitishe kwenye vichwa chap chap.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa hizo juhudi ambazo umeziweka kwenye kuhakikisha kwamba at least hizo changamoto baadhi zinapatiwa ufumbuzi.
Mhm.
Najua changamoto ni nyingi, wadau nao wana mambo mengi.
Yeah.
Tukipata tutadonoa donoa kidogo juu juu angalau tuweze kuuliza maswali mengi zaidi. Lakini kidogo tu kwenye kudonoa na kudadis, Nipashe yenyewe nasema JPM ataka kujiepusha na magonjwa ya ajabu. Ameizungumza jana bwana KP.
Mhm.
Ndio.
Unajua watu wengi walikuwa na Fredwa, walikuwa wanamsikilizia Mheshimiwa Waziri, kama unavyojua palikuwa na tetes zipo.
Ndio.
Hatuwezi kusema hazipo, za kwamba bwana huyu jamaa kama amerudi tena huyu bwana COVID.
Mhm.
Na